Walivyokuwa tunatarajia ni tofauti na mchezo wenyewe tulivyokuja kuona sisi wa Tanzania. Sababu Simba walienda kama magiant, lakini wakakuta kule kama ni underdog. Wamekutana kule na magiant. Sababu mchezo nimeangalia Simba hana shot target hata moja waliopiga jana. Jamaa na shot target kibao. Walikosa tu utulivu na kumaliza mchezo nyumbani kwao. Kwa hiyo kuna mchezo, kuna matokeo matatu. Tokeo la kwanza ni suluhu, la pili ni kufungwa, la tatu ni kushinda. Jana mchezo umeenda, mimi kwa upande wangu na hapa kongole Simba kwa sababu walikuwa ugenini na aina ya mchezo waliokutana nao. Matarajio yao walienda kama majanti kama mwanzo nilivyosema, lakini wamekuta kule wao wamekuwa underdog. Na mchezo huo umeuona vizuri, wamecheza, wamejitahidi. Of course.
Utofauti wa Simba umeuona wapi katika uchezaji wao wa kimataifa na uchezaji wao wa ligi kuu hapa Tanzania?
Tofauti kwa sasa siwezi kusema kuna utofauti mkubwa walivyocheza kwenye ligi na jana, mechi ya jana. Mimi nimeona wamecheza vile vile walivyocheza, kwa sababu sijaona mabadiliko yote. Mimi ningeona mabadiliko, kocha angependa kuwatumia wale wazoefu wa zile mechi, wana uwezo kwa kuamua mechi kwa haraka. Ni kama Kibu Denis, kwangu mimi bado Simba ana nafasi kubwa sana. Ana nafasi kubwa sana. Barua jana mimi aliniangusha sana. Barua alivyokuwa uwanjani, mimi ni Yanga, lakini Barua uwezo wa kucheza kimataifa bado. Mimi nadhani leo naongea kama mara tatu mara nne, niwaambia Simba kimataifa kwa timu yao bado wata struggle miaka miwili hivi warudi ile level waliokuwa nayo. Unajua kupanda ni kazi ndogo sana, ila ku maintain pale kwenye kile kiwango ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nasemea Simba sasa hivi wajitafute kimataifa. Ligi ya ndani wako vizuri kwa sababu tumeona mechi zao mbili wana goli 7, si haba.
Na kwa jinsi ambavyo walivyocheza jana, unaona wakija kurudiana hapa kwa Mkapa, Simba wakitoka na matokeo mazuri.
Kwa mpira wa jana walioonyesha Simba na Al Ahli Tripoli bana, lolote linaweza likatokea upande wote, kwa sababu jana Simba kama ball position ulikuwa 70-30. Sasa sidhani kuna ball position hiyo wale mabwana akirekebisha kidogo hapa naweza kwa yakawa kilio. Na sisi tunapenda Simba ashinde, lakini inaweza ikageuka majonzi nyumbani.
Wewe unakubali kabisa Simba ashinde?
Mimi kimpira mimi Mtanzania. Mimi ni Mtanzania, siwezi kusema Simba asishinde. Simba akishinda nitakuwa na faraja kwa sababu tutakuwa majayanti wawili tumetangulia. Yaani tunaenda mbele. Yanga kashaingiza mguu mmoja. Simba hadi sasa hivi bado dakika 90. Yanga anakuja kumaliza mechi hapa nyumbani kwa goli nyingi sana. Kwa jinsi tulivyoiona mechi ya Yanga na timu ilivyokuwa, walivyocheza, wachezaji walikuwa kwenye uchovu na tumeridhika na wale matokeo. Angalau tumewakosa magoli kama 7. Lakini mwalimu wetu ni msikivu na ameangalia yale makosa aliyofanya uwanjani. Nadhani hapa atakuja amani hapo Zanzibar. Na Zanzibar mimi nitakuwepo. Tutaenda kuangalia mpira safi, burudani tukuka kabisa. Nadhani matokeo yatakuwa ya kushtukiza sana. Watu dunia inaweza kasimama.
Na performance ya Yusufu Kagoma umeionaje, na ni halali sasa Yanga kumulilia kumuhitaji yule Yusufu Kagoma namna ambavyo alivyoperform jana?
Kwanza naomba nikurekebishe. Yanga si tumlilii mchezaji. Yaani nadhani hata sasa hivi ukiwauliza wachezaji timu ya, yani sasa hivi Tanzania ni timu gani unatamani kucheza? Jibu liko wazi, utakwambia mimi nataka nikacheze Yanga. Yanga ni burudani, hamna makando makando pale. Yusuf Kagoma alifuatwa akasaini mkataba wa awali na Yanga. Yanga anadai haki yao na Yanga hamtaki Kagoma. Yanga anataka heshima, mchezaji awe na heshima. Hata kitu nimemsikia msemaji wetu, msemaji wa wasemaji amesema Yusuf Kagoma andike barua mtandaoni, aongee, aombe radhi. Sisi tuko tayari kumsamehe kwa sababu ameingia mkataba na sisi kwa halali kabisa kabla hajamaliza kandarasi yake. Sasa sijui hapo Yanga anamlia mchezaji gani? Yusuf Kagoma ni mchezaji wa kawaida. Mimi kwangu mimi Yusuf Kagoma ni wa kawaida.
Lakini jana amecheza vizuri, lazima nimpe kongoshi zake.
Tuzungumzie mechi yako uliyocheza juzi dhidi ya CBE, namna ambavyo ulivyocheza na kupata ushindi wa goli moja. Lile goli ilikuwa ni halali kupata lile peke yake au kuna vitu vilimisi pale?
Na narudia kauli yangu ya awali, sisi tumeenda kucheza mpira na underdog sana. Nadhani ukikutana na mtoto mdogo unavomkimbiza utakuwa unamkimbiza, unajua hapa nitamkamata hapa, nitamkamata hapa. Sasa Yanga inabidi ibadilike, tuwe serious. Sisi tulikosa magoli mengi, nadhani tulikosa magoli kama 7 ya wazi, na hilo mwalimu atakuja kulifanyia kazi. Na ule ushindi tuliopata ni ushindi mzuri, kwa sababu tupo ugenini. Mimi kwangu zeni goli 2, wale jamaa waje kutufunga 2-2 ndio wafuzu. Kwa hiyo sisi tuna uwezo mkubwa wa kufuzu.
Sasa unaizungumzaje hii? Imekuwa kama kawaida sasa, maana kila mechi inapoisha mnasema tumekosa magoli mengi. Tatizo liko wapi kwa mastrika wenu?
Hapana, sio kawaida yetu sisi kukosa magoli mengi. Hii mechi ya juzi naweza kuzungumzia hivyo kwa sababu magoli yalikuwa ya wazi sana. Na ukiwa striker lazima utakosa magoli. Na ukiwa golikipa lazima udake mpira. Lakini mimi narudi nyuma, samahani, nakurudisha mechi ya Simba. Golikipa jana wa Real Tripoli hajagusa mpira Simba alopiga mchezaji wa Simba. Sasa ndio nakwambia ukae ukifikiria Simba hawajafika golini, hata mpira wa kudaka yule golikipa hajadaka. Sasa ni zile pasi za kurudishiwa na kupiga mbele golikipa basi. Ukisema Yanga unasema kitu kingine kabisa. Yaani unasema level kubwa sana. Barani Afrika vilabu vitano bora CAF, sio mimi, CAF wametoa Yanga ipo moja wapo. Kwa hiyo Yanga kuingia nusu finali ni yeye tu.
Yanga ipo nafasi ngapi?
Yaani barani sasa hivi vilabu bora vinavyocheza katika champion ni vitano na Yanga ikiwemo ndani yake.
Bwana, hiyo utakuwa umepata wapi?
Takwimu ipo, wewe ingia mtandaoni, mimi nakwambia ingia mtandaoni uangalie. Ingia mtandaoni uangalie. Kwa sababu Yanga ni bora. Mimi nadhani Yanga sasa hivi imechukua bora mara 3 mfululizo. Hii tunaenda kuchukua ligi mara ya 4.
Bwana, sasa mnaenda kukutana na timu kubwa zaidi ya ile pale ambayo mnacheza nayo CBE. Unaona kwa uchezaji ule wa kukosa magoli mengi namna ile itaenda kuleta manufaa au ienda ikawaangusha?
Yanga inaenda kufika nusu finali. Target yetu sisi ni nusu finali, sio robo finali, ni nusu finali. Kama tuliingia kombe la shirikisho, kombe la Ruzi, tulifika first time tukafika robo finali, second time tukaingia hadi finali. Hii baba tunafika nusu finali. Mimi nakuhakikishia na utakuja kunioji tena hapa. Yanga wanafika nusu finali. Yanga mna mambamba, wamenyoka bwana. Wale wachezaji wamenyoka.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba Yanga sasa hivi ipo tofauti na Yanga ya msimu uliopita, kwamba sasa hivi inaonekana kama vile imeshuka kulinganisha na msimu uliopita.
Mimi nadhani wewe mchawi umpe mtoto akulelee, Simba atakuja kusema tu mwenyewe. Haya maneno tu ya siasa, mpira. Mimi sipendi kuzungumzia siasa. Mpira unaonekana uwanjani. Yanga inaonyesha mpira mzuri, mpira wa kuvutia. Sisi tumecheza timu bora barani Afrika. Simba wanacheza na underdog hao wadogo wadogo bana. Simba amecheza mechi yao ya kwanza. Mimi nahakikisha Simba, sina uhakika sana, lakini na asilimia ndogo sana Simba kufuzu kuingia makundi. Na asilimia ndogo sana Simba naipa kuingia makundi.
Anakuambia kwa Mkapa atoki mtu, na lakini pia kuna slogan yao kwamba ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, ubaya imara huo, udugu imara. Udugu ubwela ndio huo. Simba wanasema ubaya ubwela, sisi tunasema udugu imara. Kwa Mkapa hapo wanasema toki mtu. Naweza katoka wao ndugu yangu. Tupo hapa. Bado dakika 90 zinazokuja. Mimi nakwambia, mimi naiombea mazuri Simba, lakini nilivyoona mpira wa jana umenishtua sana. Mwalimu ana kazi kubwa sana ya kufanya kwenye kikosi cha Simba, tofauti na Yanga. Diamond anaenda kurekebisha kidogo sana. Wachezaji wangu switchini hapa, fanyeni hivi mpate magoli. Timu imetoa wachezaji 14, walienda kuperform wachezaji 12 kwenye vilabu vyao vya taifa. Simba imetoa wachezaji wangapi kwenda kucheza kimataifa timu zao?
Kiasi tu, sio wengi sana.
Sio wengi. Kwa hiyo usiangalie perform ya Yanga ya juzi. Juzi wachezaji wamerudi na uchovu. Na wachezaji wamekuja pale, wamekuja kucheza tena mechi, big match ile. Tupo ugenini, mazingira tena hali ya hewa, nchi tatu tofauti. Kwa hiyo lazima wachezaji watakuwa kwenye hali ya uchovu. Ndio maana umeona watu wamekosa magoli mengi. Mwalimu akija hapa atatuliza, watajengwa kwa saikolojia, watakuja watafanya vizuri sana. Mimi najua pale Amani pale sio chini, yani sio chini ya goli 5. Mama jiandae, aende na milioni 50 kabisa.
Performance ya Chama unaionaje sasa hivi? Ni kama anashuka hivi.
Chama mimi namuona ni yule yule na kuna kitu ameongeza, kwa sababu kaja kwenye timu hamtegemei mtu mmoja. Yanga hamtegemei mtu mmoja. Yanga anategemea timu. Maana timu mchezo wote kwa pamoja. Chama ana mistake zake ndogo ndogo, wenzio wanarekebisha. Hata Aziz Ki na mistake ndogo ndogo, Pacome. Wachezaji ni hivyo, mwenzio akikosea wewe una cover. Chama ana kiwango kizuri sana. Na Yanga ataonesha msimu huu Chama ataimbwa sana kwa Yanga hapa.
Tutarajie kumpata MVP kutoka Young Africans msimu huu?
Yaani mimi nadhani sio MVP tu. Mimi nadhani tutarajie kupata wafungaji ambao wanagombania kiatu cha NBC kutoka timu ya Yanga, sio chini ya watu wachezaji watatu.
Kuna Jean Charles au hujamuona namna anavyo perform uwanjani?
Ujue mbio za mtoto zinaisha ukingoni. Mtoto mdogo halali na hela wewe. Mtoto mdogo halali na hela. Ngoja Yanga acheze mechi mbili. Yanga akicheza mechi mbili tunarudi kileleni. Na tukikaa pale baba hatutoki. Tukikaa pale hivyo tukiwa pale juu hatutoki. Tushazoea baridi huku kuna joto.
Sasa kwa uchezaji ule wa Simba unaona wewe wale ukiwashusha kweli?
Simba hadi sasa hivi washashuka. Pale kuna mtu anaitwa Big Star ndio yuko juu pale. Anaongoza, ameshinda mechi zote. Lakini sisi tukimacheza level, yani tukicheza mechi wote ligi tukawa wote sawa. Mimi nadhani utakuja kuniambia bwana ulisema kweli. Si juu hatutoki tena. Sisi juu pale hatutoki. Ndio hilo la kwangu nakwambia ndugu.
Okay, unawaambia nini sasa mashabiki kuelekea mchezo unaofuata sasa dhidi ya CBE hapa Tanzania?
Mimi naambia mashabiki wenzangu tujiunge, tuwe wamoja, tusafiri twende Zanzibar, uwanja wa Amani, tukaone, tukawape support, tukawape moyo, tukawape morale wachezaji wetu wa Yanga da Afrika. Mimi nadhani ile mechi ukikosa sawa sawa umekosa, yani mimi nikikosa ile mechi nimekosa kitu kikubwa sana. Mimi nadhani ule uwanja utafurika. Zanzibar ajiandae, Mwinyi ajiandae kutupokea. Ajiandae vizuri sana. Tutaenda kujaza uwanja ule.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.